Hapa peke yake. Haya, nataka nimkaribishe Ndacha akuje ajibu swali. Ndacha, karibu. Usifikirie atakuja hapa peke yake, lazima akuje na wenyeji.
Haya, asante. Sasa mimi nimeulizwa swali, na swali ambalo limeulizwa na Deda ni ya kwamba katika kitabu cha Luka 2:48 Mariamu na Yusufu, kulingana na lile andiko, ile andiko halikuwa Mariamu na Mungu. Hiyo sasa labda wewe unaweka mzaha. Hata wewe unajua si Mariamu na Mungu alikuwa anatafuta Yesu. Unajua hivyo. Sasa unataka kuweka mzaha kwa mambo ya Mungu kwa nini sasa? Unajua wakati mwingine tunapoongea mambo ya Mungu tuwe serious, tusilete mchezo. Katika Luka 2:48 sio Mungu na Mariamu walikuwa wanatafuta Yesu, ni Mariamu na Yusufu. Huo ndio ukweli wa hiyo andiko. Na sisi wa Kristo, sikiliza sasa.
Mimi na babako.
Sasa Mariamu anasema, anamwambia Yesu, mimi na baba yako tulikuwa tunakutafuta. Unaona eh? Ukiteremka na hiyo andiko inasema Yesu anajibu ile swali, kwa nini kunitafuta? Hamukujua inafaa mimi kuwa katika nyumba ya baba yangu.
Mungu na Mariamu.
Sasa ile nyumba ilikuwa ni hekalu, haikuwa ya Yusufu.
Na hapo Yusufu hajatajwa.
Sawa eh?
Kwa hivyo baba ya Yesu ni
Sasa kidogo tu nijibu, wale watakaelewa wataelewa. Kama wewe unabisha basi we nyamaza. Ushauliza swali. Wacha wale wananisikiliza waelewe swali. Sasa msomaji, naomba unipe kitabu cha Mathayo 12:46. Maana kuna Yusufu, kuna Mariamu. Sisi hatufundishi ya kwamba Yesu amezaliwa na Mariamu na Mungu. Ati Mungu amemuoa Mariamu. Hiyo ni kufuru. Mungu hawezi kuwa na bibi mwanamke. Ni huwa anatuwekelea maneno. Ndio naona nikasema hivi, katika Yohana 17:5 Yesu anasema tulikuwa pamoja nawe baba yangu kabla ya ulimwengu kuwako. Kwa hivyo Yesu alikuwa na baba yake kabla ya ulimwengu kuwako. Mariamu hakuwa. Kwa hivyo kutuambia Yesu amezaliwa na Mungu na Mariamu, hiyo wewe unatukufurisha na tuwezi kukufuru sisi.
Baba Yesu.
Unaona eh? Sasa Yesu anasema baba yake ni Mungu, sawa eh? Sasa Mariamu Onyango alitoa andiko katika Warumi 1 mstari wa 3. Akasema Yesu anaitwa mwana wa Daudi, mwana wa Mariam, mwana wa Yusufu katika mwili. Unaona eh? Wakati amefanyika mwili ndiye anaitwa mwana wa Mariam kwa kufanyika mwili. Kabla Mariamu hajazaliwa. Msomaji, soma andiko hiyo.
Mwalimu, inasema hivi 12:46, kitabu ni cha Mathayo.
Ehe. Twende.
Alipokuwa katika kusema
Sasa sikilizeni Waislamu. Yesu alipokuwa katika kusema, hey, ndio.
na mkutano, tazama, mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje, wakataka kusema naye.
Ehe. Kuna Mariam na watu wengine ndugu zake walikuwa wanataka kuongea na Yesu. Ehe.
Mtu mmoja akamwambia,
Mtu mmoja akamuuliza Yesu, tazama.
tazama, mama yako na ndugu zako wamesimama nje, wanataka kusema nawe.
Ehe. Maliza.
Akajibu, inasema hivi, akajibu akawaambia, yule aliyempasha habari, mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani?
Akajibu. Ehe. Akawaambiaje? Twende. Mama yangu ni nani? Sasa Yesu wakati huo sikisema mama yangu ni yule ako pale nje, Mariam. Sasa kwa nini tena aulize mama yangu ni nani? Kwa nini aulize? Kwa sababu hii, sikilizeni Waislamu. Yohana 8:56, Wayahudi walikuwa wanafanana nyinyi. Walikuwa wanauliza Yesu, wewe haujafikisha miaka 50 na umemuona Ibrahimu. Yesu anawaambia Wayahudi, kabla Ibrahimu hajakuweko mimi niko. Ninyi Waislamu mkiulizwa Yesu umri wake ni upi, mtasema tangu alipozaliwa na Mariam na alikuwa na miaka 33. Lakini Yesu anasema alikuweko kabla ya Ibrahimu. Hiyo mnajua nyinyi? Hiyo mjui. Unaona eh? Si Yesu akasema katika Yohana 8, Mstari wa 19, hamumjui na baba yake hamumjui. Ndio naona leo nyinyi mpaka wa leo mnamuita Isa bin Mariam, wakati yeye anasema, sikiliza Yesu, naomba leo itolewe andiko. Yesu anasema mimi ni mtoto wa Mariam. Yesu asema hivyo? Hakuna. Hebu sikilizeni sasa, mimi niko hapa, wacheni mdomo. Mnafikiri Biblia nimesoma jana? Mnafikiri mimi Biblia nimesoma jana? Unaona? Unaona shida ya nyinyi Waislamu wa Isiri. Shida yenu ni moja tu, nyinyi ni mashabiki. Nyinyi wa msikilizi. Nimetoa hoja. Unajua sasa mngefanya hivi, mngenyamaza. Mngenyamaza. Mngenyamaza, hawa walimu wenu watoke watoe hiyo andiko. Hey, hebu nisaidie Yohana 2. Yohana 2 mstari wa 3. Yesu Kana ya Galilaya wakati walipokuwa, wacha kusema time imeisha, maana hiyo ndio aya ulikuwa unakuja kutoa. Sasa wakati umejua nimeitoa, unasema time imeisha ndio uje uitoe. Unafikiri sijui iko hapo? Hiyo andiko, sikilizeni. Hiyo andiko Mariamu, Yesu alimuita mama, kwa Kiingereza alimuita woman, kwa Kiswahili sanifu alimuita mwanamke. Hebu isome.
Inasema hivi, 2 mstari wake ni wa 3, kitabu ni cha Yohana.
Inasemaje?
Hata divai ilipowatitikia, mamaye Yesu akawaambia, hawana divai.
Ndio. Ehe. Twende.
Yesu akamwambia,
Sasa sikiliza swali yako. Unaona hana adabu. Ni watu nakwambia hawa. Na wacha niwaambie kitu moja Waislamu. Sikilizeni niwaambie kitu moja. Hawa wakati watakubali tufanye mjadala wa heshima na mjadala wa utaratibu. Hawa wacha niwaambie kitu moja. Na nawaambia kitu moja, hawa wakubali tusini taslimu. Nyinyi tutawabatiza nyinyi. Labda mkose kubatizwa kwa sababu ya mambo mengine, mnajua nyinyi. Lakini kwa hoja hakuna Muislamu anayetuweza kwa hoja, hakuna, hapatikani. Na mkitaka kuamini, angalieni. Ukiona sasa huyu, sikilizeni, huyu alikuwa na dakika 5 za kujibu swali. Ameongea hapa Kisomali kwa mada karibu dakika 5. Tena kwa mada tu. Unajua kama angeongea Kisomali achange pesa ingekuwa ni angalau, lakini dakika 5 alikuwa anaongea mada kwa Kisomali. Sasa hizo maneno yote aliongea kwa Kisomali, alinipa na muda wa kujibu hizo hoja zake. Alinikandamiza kama nimekaa. Hiyo hakuna haki. Katika mjadala, sikiliza, katika mjadala ni haki. Kama tumekubaliana dakika 5 5 ni hivyo. Ukiona mtu ananyanyasa mwingine, jua ameshindwa hoja. Kama ni mjadala Anwari, sikiliza Anwari, mimi nakuita mkutano yangu, na mkutano yangu hujawahi kuona nikikunyanyasa. Mimi nitakapokuja mkutano isi na mniambie kama kesho itakuwa hivyo, mimi sitakuja. Kama ni kuchanga, wekeni muda wenu, maliza muda mjadala. Hata kama nasema niko dakika 5 za kuchanga, wewe changa pesa zako, alafu dakika 5 unamaliza. Sasa mimi wacha niwaulize swali. Niulize swali. Wacha niwaulize swali. Mada ya leo ni je, Yesu ni mwana wa Mungu? Hiyo ndio mada ya leo. Nauliza swali. Katika manabii ambaye Waislamu mnao 124,000, naomba nabii au mtume amewahi kusema Mungu hana mwana ama Yesu si mwana wa Mungu isipokuwa Muhammad peke yake. Sasa nyinyi mkituambia Muhammad peke yake ndiye aliyekuja kusema Mungu hana mwana, mimi nitajua hiyo ndio ilimleta Muhammad kupinga Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini mkiongeza mwingine mmoja amewahi kusema hivyo, nakubali hapa hapa.
Asante. Waislamu wako na nabii wengi kulingana na matamshi ya Ndacha. Waislamu wako na manabii wengi. Ameomba nabii mwingine kando na Muhammadi aliyesema Yesu si mwana wa Mungu ama Mungu hana mwana. Amefikia mwenyekiti? Ameishia. Asante.
Napanda tu direct. Waislamu takbir. Kwanza Ndacha, karibu katika mkutano na pole. Kuna vitu nilikuwa nafafanua katika lugha ya Kisomali Na hiyo nafikiri Mungu angekujalia uongee Kisomali, nafikiri tungepambana Kisomali. So una challenge, enda ujifundishe Kisomali.
Hiyo ilikuwa ya Jelehe tu.
Hiyo ile ya Jelea, hiyo sio ya Jelea.
Jerehe sisi ni Kiswahili. Ah, sawa.
Haya. Salem na maneno. Sasa Ndacha ameahidi, nikimtolea nabii anayesema Mungu hana mwana atasilimu. Utafanyaje? Atasilimu. Anasema, yani anasema ni Qur'ani tu ndio imesema. Hakuna nabii mwingine, hakuna kitabu nyingine. Subiri, subiri. Subiri nijibu swali. Time yangu, tulia. Time yangu ngoja.
Kidogo kidogo. Naomba nikuwekee swali. Wacheni ushabiki wa Uislamu tafadhali. Wacha niwaambie kitu moja. Mimi katika moyo wangu mimi sina ushabiki. Na ninawaambia hapa na ahidi kama kile nitauliza atakijibu na silimu saa hii.
Kwa sawa.
Kwa hivyo msione, wacha niulize swali sasa.
Haya, uliza.
Kulingana na Waislamu muko na nabii, manabii ambao mnajua ni manabii 124,000.
Qur'ani hiyo. Time kidogo.
Manabii 25 wako kwenye Qur'ani. Naomba nabii mwingine
Kitabu nyingine na Qur'ani.
kando na Muhammad amewahi kusema Mungu hana mwana na silimu sahihi.
Haya sawa. Haya, usiende, subiri. Kwanza kuja hapo silimu hapa. Waislamu natoa na kutolea aya. Qur'ani anakataa. Hadi hapa. Qur'ani anakataa kwa sababu ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi namtolea aya ndani ya kitabu chake, ndani ya nabii anaamini, anasema Mungu hana mwana hana ndugu. Nitoe nisitoe? Mhubiri 4:8, soma.
Mhubiri 4:8 nasema kuna mtu aliye peke yake
Soma Biblia. Soma. Mungu ni aliye peke yake,
wala hana wapili wake.
hana wapili wake.
Naam, hana mwana, hana mwana, hana mwana, wala ndugu, wala ndugu, wala ndugu.
Naam. Ati nini? Ati nini? Endelea. Wala nini? Wala nini? Unaona, Mungu hana mwana wala ndugu. Njoo usilimu. Sawa sio sawa? Rudi kwa Qur'ani 10:68. Subiri kidogo. Subiri wewe. Waislamu takbir! Takbir! Na ala khawatak silimu hapa. Hana mwana, hana ndugu. Yeye peke yake ni lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Hiyo kataa. Sasa subiri. Subiri. Haya, silimu.
Ngoja. Waislamu wewe. Waislamu, sikilizeni. Ngoja msipige kelele.
Silimu.
Waislamu, nimeahidi, sikilizeni, mcheni kupiga kelele. Mna shida gani? Nimeahidi. Si ni mimi nimeahidi. Na nimeuliza swali gani?
Time imeisha.
Si nimeuliza.
Imeadhiniwa, imeadhiniwa.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ngoja, imeadhiniwa.
Usinilazimishe.
Haya sawa.
Mimi naomba kama ni kweli, mimi nasema sahi.
Kesho tunaendelea, kesho tunaendelea. Kesho tunaendelea.
Nauliza hivi, ngoja kidogo Waislamu.
Piga shahada.
Waislamu, Nasiri, sikilizeni Waislamu. Unajua tuseme ukweli.
Tulia kidogo. Imeadhiniwa.
Watu wa Mungu hawana uongo.
Haya tulia.
Na naamini Waislamu ni wa kweli.
Haya tulia.
Sasa nimeuliza, ngoja usiwe na haraka.
Imeadhiniwa. Haya time.
Lile andiko amelisoma limesema hivi, sikilizeni.
Haya.
Kuna mtu, haijasema Mungu, imesema, ngoja kidogo, imesema hivi, kuna mtu kidogo tu, andiko aliyolisoma.
Haya. Mungu ni mtu kwa mujibu wenu. Haya. Tulieni kidogo. Tulia kidogo Ndacha. Tulia kidogo. Tulia kidogo basi.
Sikilizeni, ngoja.
Tulia kidogo, ngoja kidogo Ndacha.
Haijasema Mungu.
Tulia, tulia, tulia. Ngoja kidogo Ndacha, tulia.
Sikiliza.
Imeadhiniwa bahati mbaya.
Si unaona hiyo ndio shida yako?
Ungesilimu. Kuja kesho tunaendelea hapo hapo. Kwanza dakika 10 ya kwanza tunaanzia hapo hapo. Kisha ni walaalkeena jira oo aan u duceynayno insha Allah. Hooyaa ka xanuunsan. Gabar baa ka xanuunsan, hooyaa ka xanuunsan. Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo, aamin dhaha. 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 Faatixa. Bismi illaahi arraxmaani arraxiim. Alxamdu lilaahi والذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Walaalkeena hooyaa ka xanuunsan, Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo, amiin dhaha. Caafimaad degdeg Allah siiyo, amiin dhaha. Allah ghafuur raxiima, Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo, amiin dhaha. Allah aan u doodi hayno aan leenahay waa waaxidul qahaar. Ilaahay caafimaad degdeg.